Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Naomba jioni ya leo, naomba viongozi wa matawi jioni ya leo, viongozi wa matawi, wale wanachama wote wa matawi ambao wamesafiri, tupate idadi yenu kwa ukamilifu. Rais wenu atalipa tiketi za watu wote.
Once being mwananchi always mwananchi, ndo kauli ambayo wamekuwa wakiitumia hivyo siku zote. Yaani mtu akishakuwa mwananchi basi siku zote ataendelea kuwa mwananchi. Siku ya leo tunafahamu kuwa mashabiki wa Yanga wapo pale Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ambapo utachezwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa siku ya leo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ametoa ofa kwa mashabiki ambao wamesafiri kwenda pale nchini Rwanda, ambapo ameahidi kuwa atawanunulia tiketi mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamesafiri kutoka kwenye mikoa yao au kwenye maeneo yao mpaka pale nchini Rwanda kwa ajili ya kushuhudia mchezo dhidi ya El Merreikh. Taarifa hiyo ameitoa wakati akizungumza na mashabiki hao jioni ya leo kabla ya kujiandaa na mchezo kwa ajili ya siku ya kesho, ambapo amesema kuwa viongozi wapeleke taarifa za watu wote ambao wamesafiri kutoka kwenye mikoa yao mpaka kwenda pale nchini Rwanda, kisha atawanunulia tiketi. Kwa hiyo swala la tiketi itakuwa ni juu yake. Tunakumbuka kwamba gharama ambazo zilitolewa kwa ajili ya tiketi, kwamba tiketi ya bei ndogo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kama wanachama wako 300, basi hayo mambo yote yanamalizwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na inakuwa ni faida au inaendelea kuongeza morali kwa mashabiki wa timu ya Yanga kwa ajili ya kuendelea kuifuata timu yao pale ilipo. Naendelea kuonyesha kama dhahiri shahiri kwamba kiongozi ambaye wanaye ni kiongozi ambaye ni sahihi. Ikumbuke kwamba mchezo wa kesho kwa Yanga ni muhimu sana kwa sababu Yanga ina takriban miaka 24 hajawahi kucheza michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Kwa hiyo mchezo wa kesho unaweza kutoa picha kamili kwamba mchezo wa marejeano Dar es Salaam utakuwaje na nini hatima yao msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, ambapo sheria imeshabadilishwa kwamba ukishafungwa ligi ya mabingwa haudondokei tena shirikisho, unakuwa umetoka moja kwa moja. Kwa hiyo siku ya kesho Yanga inakuwa na karata muhimu sana pale ugenini nchini Rwanda, na baada ya saa 10 kamili jioni update zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea naendelea kusogezea hapa. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote.